Uswahilini na kutunza milioni, baada ya shughuli kuisha unirudishie pesa yangu. Sio kwamba fahari, nataka nionekane ni mimi nina pesa kweli kweli. Jana nimekula tembele ili leo nionekane. Kamshange ndio jina langu, mama wa Mgundini. Unaweza kumalizia. Nakshi nakshi zinaruhusiwa, ndio maana nguo hudariziwa. Karibu sana Mgundini. Mgundi kama Mgundi. Kama nilivyokuambia, juzi tuliongea na MC washereheshaji wa shughuli zetu Uswahilini. Leo sasa tuko na watu ambao wamefanya shughuli hivi karibuni, lakini kwenye shughuli hiyo aliyofanya yeye alimwalika shoga yake ili mradi afute ushoga. Ilikuwaje sasa? Atueleze kinaga ubaga. Huo ushoga unaofuta vipi? Wamedumu kwa miaka mingapi na kwa kisa kipi? Dada, mambo.
Poa, vipi?
Shwari, mbona kinyonge unaumwa?
Ah, naumwa, sijisikii vizuri.
Baada ya kutoka kwenye kufuta ushoga ndio unaumwa, ulipigwa zongo au umeumia na nini?
Hapana, nilikuwa naumwa zamani tu, lakini ndo toka juzi ndo sijisikii vizuri.
Sawa, turudi kwenye swali letu la shughuli. Hiyo shughuli ilikuwa ni ya kwako au ni ya kwake? Naomba unieleze na ilikuwaje kwaje mpaka umemwalika kuja kufuta ushoga, kisa na mkasa kitu gani?
Huyo alikuwa ni shoga yangu wa miaka karibia 4. Lakini shoga yangu yule nikawa na mdogo wangu nauguza, alikuja kuniambia ana shughuli. Kwa hiyo yule shoga yangu nikamwambiaje, sasa hivi kipindi hichi nauguza. Kwa hiyo utanisamehe kwa sababu mtu hata uniona vizuri mimi huku nauguza nije nikutunze kwenye shughuli yako itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo yule dada naona alimind akamwambia watu na mimi salamu zikanifika. Kwa hiyo la msingi na la mfereji ndo nikawa na shughuli. Nilivyokuwa na shughuli ya shemegi yangu, kumbe ulikuwa CCM. Kwa hiyo yule dada sikumwambia, lakini ndo nilikuja nikaja nikafuta ushoga.
Sawa, naomba uniambie ushoga wenu umedumu kwa miaka mingapi? Maana watu mlioshibana kufutana ushoga kwa swala kama hilo kidogo na kwa uzito, inabidi watu msemezane, mkalishane chini kiungwana, mzungumze. Amkufikiria labda kuzungumza, kupatana au kusameheana? Unaweza kuniambia kosa hilo tu ndio linaweza kusababisha nyinyi mfute ushoga?
Sio hivyo, kwa sababu yeye alikuwa anadhani ushoga ni raha tu, hakuna shida. Kwa sababu mimi nilivyomwambia nina mgonjwa, yeye hakufikiria kama mimi kweli nina mgonjwa au vipi, na anajua yote. Maana tulikuwa tunaenda wote pamoja hospitali. Kwa hiyo yule dada akazani ushoga ni raha tu, hakuna shida. Sasa mimi hicho ndo kilichonikera na ndio hicho tu.
Hebu fikiria, naomba uvute picha. Kwenye shughuli yangu mimi kaka yangu nikualike Belinda na kuja kufuta ushoga na wewe, kisa umegoma kunisindikiza Mgundini. Hiyo siku tena mimi sikufuta ushoga hivi hivi na kutunza mpaka kabati. Kwa hiyo niambie, kwenye kufuta ushoga ulimpa nini hasa? Au ulimuita kati, ulimwambiaje maneno au ulimtunza au ulifuta na kibububu au sielewi, hebu tufafanulie.
Nilimwambia shughuli tulianza mwanzo mpaka mwisho, watu waliweka dufu, mimi nilikodi maspika, yani mziki. Ilipofika wakati nikamwambia shoga yangu, naomba ukalie kiti. Shoga yako gani? Nikaenda kwa MC nikamwambia fulani, naomba akalie kiti. Akakalia kiti. Yule dada alivyokalia kiti alikuwa hajui, alizani sijui alizani nini. Nikamwambia kalia kiti. Yule dada akakalia kiti kweli, nikatandika kanga. Nilivyotandika kanga, dada nikaanza kumtunza hela. Lakini kwanza nilikuwa nishatangaza kuna mtu nataka nifute naye ushoga. Nikamwambia MC kuna mtu naomba niwekee pale kwenye kiti nataka nifute naye ushoga. Kwa hiyo ndo yule mtu akakaa chini pale, nikaanza kumfuta ushoga. Nikamtunza pesa kama 400,000 hivi.
Imagine mtu kakakisha kwenye kiti anafuta ushoga anatunzwa pesa. Ehe.
Na yeye vitu vyake alivyokuwa ambayo tuliishiana mwisho, yeye alinipa kama shilingi 30,000 na madera kama mawili na kanga doti 3. Kwa hiyo mimi nikaona haina maana, bora ukifuta na mtu ushoga ufute kiuhalali kabisa. Nitafute shoga alionishiba. Kwa hiyo yule dada ndo nikamweka pale, nikamtunza zile hela na mambo yalikuwa kama hivyo alivyoendelea na mlivyopata habari.
Mi habari zilinifikia jamani, Kawe kuna watu wamefuta na ushoga. Nikasema we Mgundi hatupoi, tunakwenda huko huko mpera mpera. Sasa hii niambie shoga yangu, baada ya kufuta ushoga pale shughuli ndio ishaisha huku mwisho wa siku hakukuuliza vipi ndugu yangu?
Hakuniuliza mimi, alimwita mdogo wangu akamuuliza vipi mbona mimi sijaelewa pale. Akamwambia utaelewa tu hapo. Hiyo tray ya picha kamili inakuja. Basi yule mdogo wangu akaondoka, basi na yule dada akaenda zake. Na story imeisha hapo, mpaka leo hatujawasiliana. Lakini mimi sikufuta ushoga kiugomvi. Nimefuta ushoga ili nimuonyeshe kama watu binadamu wanaishi hivi, kuna shida na raha. Yeye alikuwa astahamilie.
Aya, ushoga wenu ulidumu miaka mingapi mpaka leo mmefuta?
Miaka 3. Toka na mimba mwezi mmoja. Mpaka sasa hivi mwanangu ana miaka 3.
Tarehe 10 mwezi wa 12 mwanangu anatimiza miaka 3 kamili.
Mtihani shoga kushinda kumvumilia mwenzako, mambo ndo kama haya, unasutwa huku unatunzwa. Na nataka kufahamu kitu kimoja, labda ukiachilia mbali ulivyokuwa ukifanya hivyo, watu wengine pembeni niliona kwenye ile clip wakati unamtunza kuna watu walikuwa wanakusupport. Je, wakati kuna maneno ulikuwa unaongea labda yoyote au ulikuwa unamtunza tu zile pesa kibubububu?
Sisi tulikuwa tumeweka mziki tu tunamtunzia. Tuliweka tarabu ya Khadija Kopa. Mamasha, tarabu gani? Mauzauza.
Hebu mamasha njoo kwanza, haiwezekani uongelee pembeni, maana sio kwa kipindi hiko puani. Uje utuambie, we shughuli yetu tunamtunza mtu na wewe ulikuwepo na wewe una ugomvi.
Tena mimi ndo nilikuwa nachukua video.
Mambo.
Poa.
Jamani, huyu ndo mamasha, wewe utuambie jina la taarabu. Za shughuli.
Nzuri.
Hebu niambie kwanza, huyo mtu wewe unamfahamu vizuri tu, huyo shoga yenu ambaye mmeachana naye?
Mimi namfahamu kwa kumuona tu.
Lakini huna shoga naye, ni shoga ya ndugu yako.
Sina ushoga naye.
Sawa, wewe kama wewe shoga yako kikikwaza sana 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 mpaka imefikia mwisho, unataka kufuta naye ushoga au mtaka chini mwamalize?
Yaani mimi nilikuwa sielewi, ndo kwanza nimeona juzi hivyo na nimejifunza. Na mimi mtu akijitokeza kama hivyo na mimi namaliza hivyo hivyo kama nilivyoona.
Siku hizi ni mambo ya kufuta tu. Tunapinga, tusipokuelewa tunakufuta. Uongo.
Sana tu.
Sasa basi niambie, wewe binafsi kama mwanamke, mtu ambaye unaishi kwenye jamii, wanawake wa huku Kawe wana tabia gani? Yaani kwa sababu kwa nilichokizungumza dadangu hapa nimevuta picha. Wanawake wa huku wana tabia gani?
Kiukweli wanawake huku Kawe kwetu Uswahilini, akikupa kitu naye akipata shughuli usipompelekea anaanza kununa, mwingine akusalimii, hata salamu hakupi. Kiufupi ni hivyo.
Sasa je, kama mtu huna
Ajui.
ananuna?
Anajua siku zote wewe unapata tu.
Makubwa jamani, sasa shoga gani? Ushoga wa vitu kama huna kitu unanuniwa. Huyu ndugu yetu kwenye shughuli alikuwepo, naye ndo alikuwa mchukua video mashuhuri kabisa. Wewe uhisi labda yule dada kukutana naye njiani atakuwa kwambii mambo kwa sababu ulikuwa pambe kweli kuchukua video?
Hapana. Hawezi anaweza akanisalimia au asinisalimie kwa sababu mimi kwenye shughuli nilialikwa.
Atakusalimia unafikiri?
Atamalizana na mbaya yake.
Ngoja turudi huku. Hem, niambie ndugu yangu, una lolote la kumalizia kuwaambia wanawake wenye tabia kama hizo au kumwambia yule shoga yako?
Yaani hapa tumejifunza kuwa kuna shida na raha. Yaani mwenzako anavyokuambia shughuli, sio kwamba sie ni watoaji wazuri sana tunatoa. Lakini ndio hivyo tunafundisha na wenzetu kwa mwenzako anapokuwa na shida inabidi umstahamilie. Shughuli kwanza haziishi. Leo una shughuli hii, kesho una shughuli ile. Kwa hiyo inabidi mtu amstahamilie mwenzake, asimuone kama yule hasina kila siku anacho. Kuna siku mimi nakwama. Na ndio maana nikaonyesha msisitizo kwa sababu mimi sina shoga wawili wala watatu wala wanne. Kwa hiyo wengine wanaokuja nyuma kila mtu atakuja na adabu na heshima.
Maneno ya Hasina, tustahamiliane jamani, leo unapata kesho unakosa. Wanaokuja mjifunze. Mimi mwenyewe sasa hivi ukiniletea balaa balaa na kufuta ushoga na mchukua Hasina, tunakuweka kati taarabu ya Khadija Kopa, bibi unalo. Hasina.
Na huyo nilofuta ushoga anaitwa Shumbana, ndo nilofuta naye ushoga.
Hasina mama anakusikia.
Ndo nimefuta naye ushoga.
Kwa hapo umebakiwa na mashoga ngapi sasa hivi?
Na mashoga kama wote.
Kwa hiyo hapo yani
Yaani Shumbana na wawili. Na Shumbana na Shuena. Kwa hiyo yeye anaitwa Shu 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 Shu. Yeye jina lake kabisa anaitwa Shuena. Huyo shoga yangu wa roho anaitwa Shumbana. Jina lake yeye anaitwa Shuena Shuena. Kwa hiyo ninasema sasa na siogopi, huyo dada anaitwa Shuena, jina lake nimefuta naye ushoga.
Baba Joni bye bye. Sawa, salamu zishamfikia. Ajiangalie, akae kwa kutulia. Siku nyingine ajifundishe kwa anapokwenda kwa mashoga wapya.
Kabisa, manake mimi sina shoga mmoja wala wawili wala watatu. Na nikitoa huwa natoa, sasa ujue limenikwaza ndo maana sikumpa. Kwa hiyo sikupenda yeye ndiye akamhadisie mtu fulani kama asina na shughuli yangu akuja hivi na hivi. Kwa hiyo nimemuonyesha mimi kistaarabu, sikwenda kumhadisia mtu, sijaenda kumwambia mtu yoyote. Kwa hiyo ustaarabu nikamweka chini, nikamwambia watu wanaishi hivi.
Umefalamana huko kwenda kumteta ni bora umtunze akafie mbele ya safari. Mimi nikushukuru dadangu, na la kumalizia labda lililokukaba.
Na la kumalizia namwambia shoga yangu Shuena tuwe pamoja, kwa sababu sio kwenye harusi tu, hata kwenye misiba tunaweza tukakutana. Mimi naye tumetoka mbali.
Tumetoka toka na matatizo na wewe una matatizo mpaka leo. Kwa hiyo shoga yangu Shuwena, kokote naona unanisikia, naomba uwe na amani tu. Utakapokuwa na shughuli uje uniambie. Nitakupa tu kama ubinadamu, lakini sitokupa kama vile ushoga.
Wanakupingua. Mpango kamili YouTube, subscribe CLOUDSMEDIA YouTube kupata Mgundini kwa wakati. Mambo kama haya, sherehe za Uswahilini, manonovo manonovo yote unayojua wewe mjini unayapata kwenye Mgundi. Naitwa Kamshange.